Nataka nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru sana Ali na Ahmed kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhamasisha Watanzania kuja kwenye mechi yetu muhimu ya kufa na kupona ya kesho kati ya Tanzania na Morocco katika CHAN. Ni knockout stage, ni ama unasonga mbele ama safari yako inaishia hapo. Na Watanzania mpango wetu ni kusonga mbele. Kauli mbiu yetu ni linakuja Na kwa sababu kesho tunataka tuje kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kampeni yetu tunasema hii
nyumbani. ni mo.
Kwa hiyo kesho Watanzania tutakuwemo Benjamin Mkapa. Nataka kuwashukuru Ali Kamwe, Ahmed Ali, wahamasishaji wote, siwezi kuwataja mmoja mmoja kwa majina, lakini nawashukuru sana pia na Watanzania. Kwa kweli kwa siku hizi mbili tatu tumeona uhamasishaji mkubwa na tunayo matumaini makubwa kwamba Watanzania wengi kesho watakuja uwanjani kuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Naomba nitumie nafasi hii kuwaondoa hofu wa Tanzania. Jamaa zetu wale, si mnawafahamu? Ambao mechi ya kesho hata haiwahusu. Wameanza vimaneno maneno. Wameanza kamudomo. Kama vile mechi inawahusu. Nataka niwatoe hofu wa Tanzania. Stori za kwamba wamenunua viti vyote vya uwanja wa Benjamin Mkapa, yani wamemaliza tiketi zote, sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Njooni uwanjani, mtaingia. Serikali imechukua hatua zote muhimu za kuhakikisha uwanja kesho unapendeza. Nafasi zipo, msiingie unyonge. Na wanapiga maneno mengi kwa sababu wanatuogopa. Kwa sababu wanatuogopa na wanatuhofia. Lakini sisi tunasemaje? Kama inanyesha
inyeshe.
Lakini jambo moja nataka kuambia kesho, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa uwanjani kuungana na Watanzania wote kuishangilia Taifa Stars kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo kama waziri mkuu atakuwepo, wewe nani usiwepo uwanjani? Njooni tuungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu tutimize maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais tumemwahidi kombe linakuja nyumbani, anasubiri kikombe tukipeleke Chamwino Ikulu ama Dar es Salaam Ikulu kulingana na itakavyoonekana inafaa. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kikombe kinakwenda. Na mwisho ni nyinyi waandishi wa habari, na washukuruni sana kwa namna ambavyo mnahamasisha, mnawaandaa Watanzania, mnajua hii ni mechi ya heshima, haya ni mashindano ya heshima. Tunataka tutengeneze historia vizuri ili tunapokwenda AFCON twende kwa heshima na watu wajue kwamba Tanzania inastahili nafasi yenye heshima katika bara la Afrika. Kwa hiyo nawapongeza sana, endeleeni kufanya hivyo. Tunakwenda robo finali, mimi naamini tutatoboa. Tuendelee kufanya hivyo kwenye hatua zinazofuata na zinazofuata. Na mimi sasa naomba niendelee kuwa mgeni wa Ahmed Ali na Ali Kamwe baada ya maneno haya. Asanteni sana.